Kumpima mwanadamu ni kujenga hoja siku ya Kiyama, asije akalaumu kuwa Mola wake amemdhulumu. Lakini Allah Jalla Jalalu hatupimi sisi kwa kuwa hatujui nini tutafanya. La, inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah ni mjuzi wa kila kitu. Ya'lamu ma kana wa ma yakun wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah anajua kilichokuwa hapo kabla, kilichokuwa kimeshatokea, na anajua kile ambacho kinachotokea sasa hivi, na anajua kile ambacho hakijatokea, kikitokea kitatokea vipi. Kabla hata kuumbwa Nabii Adam, Allah Jalla Jalalu anajua kuwa mimi na wewe sasa hivi tutakuwa humu ndani, na anajua nani katika kizazi chako wewe na kizazi changu mimi cha karne na karne baada ya karne kukatika huko mbele kitakuwa wapi katika wakati wowote ule wa mbele unaojua wewe na usiojua. Mwanadamu yuko kwenye mtihani. Allah ametuvua kwenye mtihani wa muda wa kukaa gerezani kwa fadhila zake na rehema zake, na vile vile Allah anapaswa kushukuriwa kuwa nyinyi mlikuwa miongoni mwa wale ambao mmemlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba, ya Rabbi, wavue wale ndugu zetu Waislamu katika ule mtihani. Tumshukuru Allah, semeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Wako wangapi ambao mpaka leo hii wamo gerezani? Eneo letu dogo tu tunaloishi ndani ya gereza, na ni sehemu moja tu katika maeneo mengi ya gereza. Hilo hilo moja la Ukonga tu lina sehemu nyingi mule ndani. Ukija pale wewe unaona geti tu na unawaona ambao umekuja kuwatizama, lakini mule ndani mna maeneo tofauti. Ufikia wakati mwingine ikawa mna watu wasiopungua 1600, 700, 800 mpaka 2000 mule ndani. Eneo letu sisi lilikuwa lina watu 220, kesi tofauti karibu 40 au 42. Kesi yetu sisi moja imekusanya watu 36. Hapo mwanzo ilikuwa ina watu 23. Awali kabisa watu 22. Baadaye tukawa 23. Baada ya miaka 7 tukaongezewa ndugu zetu wengine 13, wawili kutoka mikoa tofauti ya juu, tukawa watu 36. Allah ametufariji watu 30, watu 36. Allah ametufariji watu 34. Watu wawili waliotoka mikoani wamerejeshwa huku kwa bado wana kesi zao nyingine, ila hii wameshamaliza. 34 ukitoa katika watu 220 waliobakia ndani watakuwa ni 186. Si ndio hesabu? Au nitakuwa nimekosea? 186. Tuombee dua ndugu zetu wale. Isiyo kwa kuwa ametoka Sheikh Faridi, ametoka Sheikh Mselem, ametoka fulani na fulani, kuwa eti Waislamu wameshamaliza magerezani. Bado wamo wengi sana. Hapo Morogoro tunaambiwa kuna watu sijui 20 na ngapi, 21. Huko Arusha tunaambiwa kuna watu 60 na kadhaa, 64, 65.
Kwa hiyo bado kuna Waislamu maeneo tofauti na hata wasiokuwa Waislamu. Uislamu haupendi dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtetea aliyekuwa si Muislamu, kafiri kabisa, na pengine alikuwa anaabudu masanamu. Alikuja kutembelea pale Maka, historia yenyewe mnasoma. Akadhulumiwa yule bwana, alidhulumiwa na moja katika gwiji kubwa lililoko pale Maka. Alikuwa nani? Abu Jahal alikuwa nani? Akamdhulumu pesa zake nyingi sana, amefanya naye biashara lakini akamdhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyika pamoja na Makuraish waliokuweko pale Maka ambao si Waislamu, wakasema, jama, inakuwaje watu ambao wanaokuja katika eneo hili wanajua ni eneo tukufu na ina heshima yake, ina maadili yake, anadhulumiwa mtu hapa, sie tunakaa tu. Uislamu haupendi dhulma. Akatetewa yule mtu akapata haki yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuutangaza Uislamu alikuja kuzungumzia matukio kama haya, akasema, nilihudhuria mimi kikao kimoja katika kutetea watu wanyonge wanaodhulumiwa wanaoingia katika eneo la Maka, na laiti ingelikuwa wakati huu basi ningelikuwa ndio wa mwanzo wa kutangulia, kuonesha kuwa Uislamu haupendi dhulma, iwe huyo unayemdhulumu ni Muislamu au si Muislamu. Kwa hiyo tuwaombee wale wote waliodhulumiwa, Allah awafariji, awatoe katika dhulma. Dhulma mbaya sana. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaulingania Uislamu kivitendo na kuwaonesha watu thamani ya Uislamu. Hivyo leo ukimkuta Muislamu anajinasibu na Uislamu wake, alafu wakati huo huo anamdhulumu mtu mbele yako, lakini mtu yule akawa si Muislamu, hivyo itakuwa ni sahihi wewe kusimama na ule Muislamu? Haitakuwa sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surati An-Nahl, sura ya 16 aya ya 90, Inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan, hakika Allah jalla jalalu anaamrisha al-'adli wal-ihsan, uadilifu na kufanyia watu wema. Anaamrisha uadilifu na kuwatendea watu ihsan. Anaamrisha uadilifu kwa waja wote. Sio uadilifu huo unaamrishwa kwa Muislamu tu, lakini asiyekuwa Muislamu usimtendee uadilifu. Hakuna kitu hicho kwenye Uislamu. Uislamu ni dini iliyokuwa adilifu, yenye kupenda kheri kwa watu wote na kuwatakia kheri. Uislamu umeharamisha kutowesha nafsi ya mwanadamu. Kwenye Surat Al-Maida aya ya 32 kama sikosei, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia. Kwa kutokana na hayo tumewafaradhishia Bani Israili Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard, atakaiua nafsi yoyote au akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo anahesabiwa kama kwamba ameua watu wote. Nafs kalima nakira, ni neno ambalo ni nakira. Nafsi yoyote, awe Muislamu asiwe Muislamu. Uislamu haujaletwa hapa kuua watu. Uislamu umeletwa ili kuwatoa watu katika ujinga na kuwaingiza katika imani na Uislamu. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye wali, kipenzi, msimamizi wa kuwasimamia Waislamu waumini wa kweli. Na lengo la Uislamu ni kuwatoa watu katika adh-dhulumat, kwenye kiza, kuwapeleka kwenye an-nur. Ndio maana hata majemedari wote wanaopelekwa maeneo tofauti huambiwa liyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Jambo la mwanzo utakapofika kuwaona watu uwalinganie la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, sio waue. Kwa hiyo Uislamu unathamini uadilifu, Uislamu unathamini khair, Uislamu unalingania salama na amani katika maeneo yake. Uislamu ndio ulioshusha aya ikasema la ikraha fi din, aya 257 ya sura al-Baqara. Naomba usaidie kuhakikisha hizi aya, ndio maana kama nimechukua hapo mstari, ili wale ambao watakaokuwa wanafuatilia kutaka kurejea na kuzipata hizi aya, manake kuzisoma tu ni rahisi, lakini kuzijua ziko wapi hizi aya ndiyo kazi kidogo. Kwa hiyo ukikosea niambie hiyo ni 200 kadha, hiyo kadha. Ndio maana kama nimekamata msahafu kuhakikisha, nitakazokuwa nimezisahau hiyo itakuwa qadara Allah ma shafa. Sasa 257 Sura al-Baqara, la ikraha fi din, hakuna kukiriisha watu kuingia katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi na upotovu uko wazi. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Hii itakuwa ni aya ya 29 ya sura Al-Kahf, labda itakuwa sura 17. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema haki inayotoka kwa Mola wako, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka kuamini amini, aliyekuwa hataki kuamini ameamua yeye mwenyewe kukufuru akufuru. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha, sisi tumewaandalia watu moto kama tulivyowaandalia watu pepo. Allah atujalie tutakaoingia peponi, atukinge na moto. Aya hizi zote nazitanguliza kuonesha kuwa Uislamu umekuja kutangaza uadilifu na imani Na mapenzi na amani katika maeneo ambayo popote unapokuta Uislamu umefika, maeneo hayo yatakuwa ni salama sana, salama kwa watu wote, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo ya amani na salama kwa watu wote. Lakini mada siyo hiyo. Mada tuliyoanzia nayo ni kuonesha kuwa hii imekuja kuonesha kuwa sisi wale waliodhulumiwa tuwaombee dua, Allah wafariji, na wale waliokuwa wasimamizi katika nchi tuwaombee dua, Allah waruzuku uadilifu kama alivyowapa uadilifu wakawatendea watu wengi kabla yetu sisi, na uadilifu ule ukatufika na sisi, basi Allah ajalie uadilifu huu uwe endelevu kwa watu wote. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kila mtu tumpe haki yake, tusimdhulumu mtu kwa sababu ya utashi ya matamanio ya nafsi zetu, kuwa eti chama fulani ndio kinachoongoza, kwa hiyo kikitenda jema tunyamaze. Hakuna kitu hicho. Uadilifu na haki iseme, mtu yote akipatia ambiwe huyu kapatia, alichokitenda ni sahihi. Na uadilifu atakapokosea aambiwe hapa umekosea, isipokuwa tu akipatia anaambiwa hadharani, lakini akikosea busara zaidi ni kumwambia katika njia ya stara. Ila zikiwa dhulma zimeendelea zimepindukia. Ndio maana miongoni mwa maneno yaliyopokewa kutoka kwa Imam Ash-Shafi'i ya kusema kuwa utakapo muwaidh mwenzio ukampa nasaha za kumrekebisha kwenye kosa mbele za watu, fadhahta, utakuwa umemfedhehi. Lakini utakapompa katika maeneo ya peke yenu ya faragha, utakuwa umemthamini. Na hasa akiwa mtu ana nguvu, ni kheri kulenga kwako wewe ukaona lenga lile jambo la kheri lipatikane, sio wewe uonekane kwenye watu kuwa wewe ndiye uliyesema likarekebishwa. Hapo utakuwa wewe hata huna thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwenye hadithi Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu, ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka, mie ni mkwasi, sitaki ushirikina. Atakayetenda amali ya aina yoyote katika matendaji yake akatenda kwa ajili ya mwingine asiyekuwa mimi, basi nitamwachia na ushirikina wake. Kwa hiyo wakati wengine nawahusia sana ndugu zangu, na hasa mashehe na maustadhi wanaosimama mbele za watu, ukiona ili jambo litarekebishika kwa kumfata mtu personal kabisa katika afisi yake, ukazungumza naye au ukamwandikia barua, ukaona hili litarekebishika, basi wallahi fanya hivyo, hata ikiwezekana asijue mtu yoyote, na hiyo ndio itakuwa daraja kubwa sana ya uchamungu. Akirekebisha yule, fadhila zako wewe kikamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu zipo, tena itakuwa amali yako khalisan liwajhi llah. Wewe lile jambo lisharekebishika tu, watu hawajui. Siku hizi alhamdulillah fulani, siku hizi matatizo yameondoka, sijui nani kafanya hivyo. Wewe kimya, umefanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Watu wameamrishwa wamwabudu Allah jalla jalaluhu kwa ikhlas kabisa, dini yao waifanye khalisan liwajhi llahi azza wa jalla. Wakati mwingine vijana tunakosea kosea, jazba zinatuchukua kidogo, hikma na busara inahitajika sana. Unapomfuata mtu personal nyumbani kwake ukatulia, maneno mazuri, maneno matamu. Waliambiwa mitume, Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan, nendeni kwa Firaun mwambieni maneno yalikuwa layyin. Alikuwa mtawala, alikuwa dhalim wa kupindukia. Kwa hiyo iwe lile lengo unalolilenga ndio lenye thamani kubwa, sio wewe kuonekana kwenye lile lengo. Ukiingiza huko utaharibikiwa. Hata pakitengenea hukufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, umefanya ili uonekane, sauti yako isikike. Kwa hiyo utaonekana na sauti yako itasikika, na hayo ndio yatakuwa malipo yako yametangulizwa hapa. Allah tuhifadhi, asitujalie katika hapo. Lakini mbele ya Allah huna kitu. Kwa hiyo tuwaombee wale ndugu zetu Waislamu, tuwaombee sana, tuwaombee sana, na tuombe ile dhulma iondoke. Lakini jambo la kheri akilifanya mtu, basi ikiwa unazungumza hadhara jumla jamala, hii haina tatizo lolote, ila nayo usikithirishe sana. Kuna makatazo kidogo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa ikiwa yule mtu yuko personal mbele ya macho yako. Lakini kama hayupo, zungumza kheri zake zote, wewe zungumza tu. Lakini kama yupo hapa mbele yetu, zungumza kidogo tu, na kuna maneno tumefundishwa kuzungumza ndani yake. Ahsibuhu ala khair wallahu hasibu, tunamtarajia ni mtu wa kheri, kafanya hili na Allah mzidishie nguvu. Lakini Allah ndiye mwenye kujua siri ya haya, ili na yeye usimtakase akapandwa na kichwa aka ule ufahari ukamchukua. Kwa hiyo yale maneno yako unakuwa unayapima katika miongozo ya Uislamu na unakamilisha, wala nuzaki ala Allahi ahada, hatumtakasi mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hata sisi mnapotusifu watu wakubwa, mgeni mkubwa, si watu wanyonge. Mtu mkubwa ingedhalilishwa kiasi hicho, si watu wanyonge. Lakini Allah kajalia mahaba kwa Waislamu. Allah atujalie siri zetu ziwe ni bora kuliko hii alania yetu. Hichi mnachokiona mbele ya macho yeye ni kidogo mno katika kheri kuliko yale ambayo tuliyokuwa nayo ya siri. Atupe hasa ule ucha Mungu. Tuombeni dua sana. Ndugu wa Kiislamu, wako wazee watu wazima, narekebisha hata wale wanaotanguliza maneno wapate uzuri. Kuna wazee watu wazima ambao wako gerezani, tuombee dua. Kuna mzee huyo mmoja hayupo kwenye kesi yetu sisi, lakini yuko kwenye kesi hizi hizi za ugaidi. Maana hizi kesi ni nyingi, si moja wala mbili, zinakaribia 40 au 42. Yumo kwenye kesi moja kubwa hii ile ambayo ya stakishari ya kuvamia kituo, lakini ana miaka 96, yuko gerezani kwa miaka 6. Inamaanisha hilo tuhuma anayoambiwa yeye ni tuhuma ambayo kaifanya akiwa na umri wa miaka 90, hivyo anapotuhumiwa. Lakini wallahi mimi namshuhudisha Allah ni uongo, ni dhulma. Kwa kusikia kauli kutoka kwake ni dhulma, na hata akili inakataa, inakubali kwa hii ni dhulma, inakataa kukubali uongo kama huo. Mtu wa miaka 90 hata kuinua jembe hawezi, kishachoka kabisa. Ananambia kwa nafsi yake mwenyewe, sio mahali alikuwa nasikia kuna mwanangu mmoja anatafutwa, kwa hiyo kashindikana kupatikana mtoto anayekuwa bondi, yeye mtu mzima ana miaka 90, mkojo shekhe hauzui. Anaambiwa huyo ndo kavamia kituo, huyo ndio kapora silaha, kaua laua. Inna lillahi wa inna. Basi angalau uongo uelekee. Yupo ndani mpaka leo hii. Ana ndugu yake pia ana miaka karibu 80, Ana ndugu yake mwingine watatu ana miaka 74. Huyo namjua sasa pia miaka 74 kama yule kaka mtu. Huyo mwenye miaka 74 ndiyo yule mliosikia kuwa katika eneo la polisi pale Central aliruka ghorofa, alijitupa. Nilibahatika mara moja kumuuliza wakati tunarudi, moja kati ya siku tulikuwa tunarudi mahakamani, nikawa nimekaa naye kwenye basi pamoja. Kamuuliza Sheikh Ali, jina lake Ali Muhammad. Kaambia Sheikh Ali, hebu niambie kwa hisani yako. Yeye ana miaka 74, juzi juzi kabla sijatoka tulimtolea cheti chake kimoja kwenda kumnunulia dawa. Ana miaka 74. Inamaanisha alipokamatwa ana miaka kama 68. Kaambia hebu niambie ilikuwaje ukajirembea pale? Kaambia nakuuliza hivi maksudi kwa sababu shukuru sana Mwenyezi Mungu amekuhifadhi hujafa. Lakini kama ungekufa pale, kwa mujibu wa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, man rama nafsahu au man qatala nafsahu bihadidatin, hadithi imetaja watu waliojiua kwa njia tofauti, kujiua kwa kujitia kisu au kutumia kitu chochote, au kujiua kwa kutumia sumu, au kujiua man taradda fawqa jabalin, aliyejitupa juu ya jabali akafa, fahuwa fi nnari khalidan mukhalladan fiha abada. Allah amekuhifadhi, atakaa katika moto wa jahannam milele. Akanambia, wallahi maalim, kilichonifanya niruke pale ni mateso niliyokuwa ninatarajia kutokea. Kwa hiyo niliona bwana, hapa bora mie nife kwa ajili ya Allah. Shetani alimzainia hivi afe kwa ajili ya Allah kwa kujirembea. Lakini ananambia sababu ni kuwa mimi niliteswa sana siku ya nyuma kabla ya hapo, na mateso niliyoteswa ni makubwa ya kupindukia. Na akatajiwa aina za mateso zinazofuata huko mbele, sitaki kuzitaja, lakini maneno machafu sana. Akawa anafikiria hayo mateso ya mbele, anasema nilivyokuwa ninafikiria hayo mateso ya mbele, pale nilivyokuwa nimepandishwa polisi Central kule juu, nikaona hayo mateso. Maana aliambiwa hayo mateso yafuata huko mbele, wewe utasema tu. Na yeye anasema mimi sina la kusema. Kwa hiyo nikajua hapa mimi nitauliwa tu, bora nijitupe, kama kufa nife. Kwa hiyo alijirembea ili afe. Ile inaitwa intihar, amejua. Allah kamhifadhi, kamhifadhi. Lakini lugha iliyotoka huku nje ni kuwa yule komando karuka ghorofa ya pili. Subhanallah, alikuwa anataka kukimbia. Allah kamhifadhi, shani yake Mwenyezi Mungu. Panaanguka ndege ina watu 200 na wanakufa wote, anaokoka nani? Mtoto mchanga. Kweli si kweli? Sasa yule komando ndege walokuwa wote marubani wote wanakufa, anaokoka mtoto mchanga. Ishatokea mara ngapi? Mara nyingi sana. Komando huyu, Allah akiamua kumhifadhi mja wake anafanya nini? Nafsi ikifika wakati wake wa kufa itakufa tu. Kwa hiyo tuombee dua Waislamu, tuombee dua na tuiombee dua serikali yetu. Allah azidi kuipa hikma na busara na uadilifu. Ikipewa hikma na busara na uadilifu ikakitwa katika nyoyo za viongozi, wallahi tutaneemeka sote Waislamu na tusio kwa Waislamu. Tutaweza kufanya ibada zetu nzuri sana. Kwa hiyo tuombee dua sana. Na hii nilikuwa nakuonesheni ile hali ya kuwa bado dua zenu mlizoomba zinahitajika, lakini mada yangu nilikusudia bado sijaisema.
Ile hali tu ya kuwa bado dua zenu mmefanya dua na mmemlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio nyie tu hapa, maeneo tofauti, na Mwenyezi Mungu katufariji, lakini bado dua zenu zinafanya nini? Zinahitajika. Na sisi kwa kweli tunatanguliza shukrani za dhati. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mmefanya jambo la wajibu na ziada, lakini sisi tunasema tunakushukuruni. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, sisi hatuna la kukulipeni. Mmesaidia kwa hali na mali, mmepoteza jasho lenu kwa kipimo cha dunia, lakini mmeweka akiba jasho lenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Chochote mtokifanya kiwe cha kheri cha shari, mtakiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, mara nyingi nikizungumza, hii ni mara ya kwanza itakuwa mimi ndio nazungumza kwa muda mrefu toka kutoka gerezani, na nina mengi ya kuzungumza, mengi sana, mengi, lakini hapa nitazungumza kidogo. Wale ambao baada ya mie kuzungumza na wao wanazungumza yao, basi hebu waje wanifuate, wasukume watu waje wanifuate. Sheikh Faridi, neno hili ulikosea. Na mie wallahi katika mtu mstahamilivu mwenye kifua kipana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmoja mie na kifua kipana sana, sio upana huu unauona, sio upana huu unauona, sio. Yaani wewe njoo niambie lolote tu unalotaka, njoo unikosoe unapotaka, na mimi sioni tabu. Hata kama unataka kusimama hapo kanikosoa, basi mimi nakuruhusu. Bwana shekhe, hapo umekosea. Na sitokuwa miongoni mwa wale mashehe kuwa labda nitakasirika, nitasema, nitakusikiliza kwa makini, na kama nimekosea kweli nitakubali, maana nimekosea hapo jamaa, hilo msichukue, sio ni aibu. Hata masahaba watukufu tunasikia Umar bin Khattab radhiallahu anhu alisema kauli na akasimama mtu kumrudi na kumhoji na kumjadili, na yeye akarejesha kauli. Hata Imamu Shafi'i tunasikia kuwa ana kauli qadim na kauli jadid. Sasa mimi ndo nitakuwa mpya wa kugeuza kauli kwa bwana, hapo nimekosea, jamaa nisameheni bwana. Aliyekuwa kafahamu hivyo basi ufahamu ulikuwa si sahihi na sahihi iko hivi, hakuna tatizo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na anaweza wallahi mtu kusema neno dogo tu lakini likawa lina faida, neno dogo, na yeye akawa ni mtu ambaye duni, na inawezekana akawa ni mwanao. Wewe una miaka 50 na yeye ana miaka 10, na akakwambia neno na likawa lina faida kwako. Wallahi alazim, hayo nishayaona mie mwenyewe binafsi. Anaweza akasema neno mwanao likawa lina faida na ikawa wewe hukulipa mazingatio fulani. Kwa hiyo wasisumbuke sana kutuma message, kufanya hivi, kutafuta watu wa familia wa mbali, kutishatisha. Mimi ninachokisema ni kheri tu, sijasema shari. Mkisema shari nikosoeni kwa shari yangu. Msitake kuzuia kheri wanaotaka kuzisikia watu wasisikie. Kama wewe hupendi kusikiliza usisikilize kabisa. Katafuta unachopenda kusikiliza usikilize. Hicho unachopenda wewe kusikiliza kasikilize. Hatujavunja sheria ya nchi. Achilia mbali kuvunja sheria ya Allah Jalla Jalaluhu. Katiba imetoa uhuru, sijawahi kupitia siku nyingi, lakini mara nyingi huwa navihifadhi vile vifungu vya katiba. Lakini anatoa uhuru kwa mtu kueleza maoni yake na kuwashereheshea watu, kuabudu, na hizi zote ni ibada. Sitaki kwenda mbali kwenye hilo, lakini kama mtu atahisi nimekosea kitu anifuate, basi tutarekebisha inshallah. Lakini usitishe watu au ukazua maneno ambayo hukusema. Sikusema ukawa unazua. Sawa, wengine wanasema kwa mapenzi kuwa wananionea huruma sana, wananipenda sana, Na wananihofia kutokea lolote dhidi yangu. Kweli ni mapenzi, lakini tusiogopee pahali ambapo hapana hofu. Hivyo utaniona mimi nakula, Sheikh Faridi usile bwana, usile mbele za watu bwana, usile bwana, lakini mimi nakupenda sana, sitakuwa hivyo. Dini ina thamani kuliko kula kwenyewe. Wewe na ilmu watu hawawezi kuipata kama hawajaambiwa. Kwa hiyo watu wachukue utaratibu mzuri, itakuwa ni kheri kubwa sana. Wallahi sote tunakusudia kheri na tunakusudia amani katika hii nchi. Laiti ingelikuwa sisi ni wahalifu, mimi naamini kwa mazingira tuliokuwa nayo tungelikuwa sisi tushafungwa zamani. Wapo watu ambao wanatuchukia sana, kama alivyokuwa Mtume sala sallam alikuwa na watu wanamchukia sana, wanafika kusema baada ya kuslimu kuwa bwana, hakuna mtu nilokuwa ninamchukia kama wewe. Lakini wakati huo anamwambia na sasa hivi baada ya kusema hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Na hakuna maneno matukufu kama maneno ya Allah jalla jalaluhu. Lakini kuna watu wanachukia maneno matukufu, wanafika mpaka kuchana misahafu, kunajisi, kufanya nini. Hiyo ni kitu gani? Sikuchukia maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupendwa kwenye maneno yake, wako waliochukia maneno yake wakayakufuru, Allah tuhifadhi. Hivyo tutapasa utakasifu mimi na wewe kuwa utapendwa na watu wote, na hivi itawezekana? Kalla wa alfi kalla, haiwezi kutokea. Kwa hiyo Allah atupe kila la kheri, atujaze mapenzi baina yetu. Ndugu Waislamu, nilichotaka kuzungumza leo ni kujinasibisha sisi na Uislamu kimaneno, kivitendo, kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuiga Nabii Ibrahim ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa kwenye Qur'an, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Nabii Ibrahim iliyotukuka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Surat Al-An'am aya ya 161, 62, 63, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii sio ile mina tutasema mina wewe. Wa ana awwalul muslimin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul innani hadani rabbi, sema waambie watu wakusikie, hakika mimi nimeongozwa na Mola wangu, nimepewa hidayah na Mola wangu mlezi, ila siratin mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka kabisa, dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa, dini iliyonyooka sawa sawa, mila ya Nabii Ibrahim iliyotakasika na safi, haijachanganyika na uchafu wa ushirikina wa aina yote. Wama ana minal mushrikin, na mie sio katika washirikina kabisa kabisa. Kul, sema ya Muhammad, waambie watu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika ibada zangu zote, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, yote haya lillahi rabbil alamin, nafanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, la sharika lahu, Rabbi la sharika lahu, hana mshirika jalla jalaluhu. Wa bidhalika umirtu, na mie nimeamrishwa hayo. Wa ana awwalul muslimin, mie ndiye muislamu wa kwanza toba katika umma wake. Sawa, kwa sababu katanguliwa na mitume wengi sana huko nyuma, lakini katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio awwalul muslimin. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye surat Al-Hajj, hii ndio sura ya 17 na sura ya 22, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mimi ni Muislamu wa mwanzo, mimi ndio wa mwanzo katika kumnyenyekea Allah na kuwa ni Muislamu, anajifaharisha kwa Uislamu wake. Huku Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, irka'u wasjudu waabudu rabbakum waf'alu alkhaira, atuamrisha yote haya la'allakum tuflihun. Nafupisha baadhi ya tafsiri na ziada za kawaida mtazijua, ama shehe zenu inshallah watakupeni baadaye, kwa sababu nataka nifupishe kadri ya uwezo. Aya iliyofuata yakaendelea maamrisho, wajahidu fillahi haqqa jihadi, iteteeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Huwa jitabakum, Allah amekuchagueni nyinyi. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, hakujalia uzito wa aina yoyote katika dini yenu. Dini yenu ni nyepesi kabisa. Ad-dinu yusrun la usrun, dini ni nyepesi, haina uzito. Wala yushadda ad-dinu ala ahadin illa ghalaba, hakuna atakayejikalifisha mambo mazito katika dini yake ile itamshinda. Dini na mengi, utaweza yote. Liyusalli ahadukum nashata, asali mmoja wenu ucheshi wake. Ataambiwa mtu kama alivyoambiwa yule sahaba, inna lijasadika alayka haq, mwili wako una haki, huo upumzike baadhi ya wakati. Wa li ahlika alayka haq, na mkeo vile vile ana haki. Akilitokezea sahaba anaulizwa mwanamke, vipi bwana mumeo vipi? Sema mashaallah, la aibu alayhi la khuluqan wala dina, au la dinan wala khuluqa, sawaman qawaman, simtia aibu wala dosari mume wangu, mashaallah, dini yake mashaallah, tabia zake mashaallah, mfungaji wa kila siku haimpiti, na msimamaji wa usiku kucha mashaallah haimpiti. Watu waliona nasifiwa tu mume, kwa sababu huyu mwanamke katumia kinaya na balagha na hishma ya hali ya juu, lakini waliokuwa werevu wameona kuna pahali hapa, hii ni dosari, hii ni shida, hili ni tatizo. Mwanamume awe kila siku anasimama kucha nzima, huyu mwanamke haki zake atapata? Wakasema hapa hakuna, hapa lazima kuna shida. Kwa hiyo dini ukichukulia nguvu kupindukia mpaka itakushinda. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi na hajatuwekea uzito katika dini. Millata abikum Ibrahim, alichokuchagulieni Allah ndiyo ile mila tukufu, dini tukufu ya baba yenu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huwa Allah jalla jalaluhu sammakumul muslimina min qabl, amekuiteni nyinyi kuwa ni nani? Ni Waislamu. Huko nyuma wa fi hadha, na ndani ya Qur'ani hii anakuiteni nyinyi ni nani? Ni Waislamu. Liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum, Na siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni shahidi kwenu nyinyi. Watakunu shuhada ala nnas, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu. Faqimu sala wa atu zaka wa'tasimu billah huwa maulakum. Misheni sala, toeni zaka, shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anachokufunzeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwa kuna kamba hii hapa ikamateni ndiyo kamba ya Allah. Hii ni majazi na ni balagha katika lugha. Kwa hiyo shikamaneni na mafunzo anayokupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakuiteni nyinyi Waislamu na nyinyi jiiteni Waislamu. Oneni fahari kujiita kuwa sisi Waislamu. Na wallahi hakuna chochote kitakachotuunganisha sisi Waislamu ila kujiita lile jina ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuita nalo. Sawa, utaona majina mengine mazuri utajiita nayo, sitaki kuyataja. Nikiyataja ndio kaungua fulani, kaungua fulani, sendi. Lakini ukijiita Muislamu, jina ambalo Allah amekuita nalo, wallahi amani itatawala. Kwa sababu majina haya yanasibu. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, badilisha jina, usijiite huzuni, jiite furaha. Yule sahaba akaona uzito sana, jina kapewa na babake. Lam akun li ughayyira ismin sammanihi abi, lam akun li ughayyira isman sammanihi abi, siwezi kugeuza jina kaniita babangu. Sahaba katika utu uzima wake anakuja kusikitika, anasema ma faraka alhuzna, ma faraka alhuznu baiti, huzuni haijahama ndani ya nyumba yangu. Siku zote mimi naishi kwenye huzuni. Ndio maana miongoni mwa sunna kubwa, mtoto ukimzaa umchagulie jina zuri. Wewe unamwita huzuni, anaishi kwenye huzuni tu. Akimaliza shida hii shida hii, akimaliza shida hii shida hii, hivyo hivyo. Kuna sahaba mwingine simkumbuki nani, lakini nakupeni tu haya matukio yanaelezwa. Alijiita majina aliyoongozana, yale majina yote yanaashiria moto. Siyakumbuki, lakini sijui moja ilikuwa ni jinga la moto, sijui moja ilikuwa alimbadi yale majina yote. Baada ya hapo akaambiwa basi kimbilia mbio huko nyumbani kwako kunaungua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisoma katika sunna mtakuta kageuza majina ya watu wengi sana. Kwa hiyo hichi chote naonesha kuwa jina lina taathira kubwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda miongoni mwa hikma Allah anatuonesha yeye Allah kakuiteni Waislamu, tujiite Waislamu, tujifakarishe kwa Uislamu wetu. Haya majina tunayojiita tofauti, huyu Shafi, huyu Maliki, huyu Ibadhi, huyu hivi, huyu, haya majina hayo tukijipa nyingi tukajiona tunajifakarisha na haya majina haya, tutakosa ule umoja, tutakosa mapenzi baina yetu, tutakosa mshikamano, tutakuwa tumemtengenezea shetani njia afanye atakavyo. Na sio maana yake kuwa haya madhehebu hayana thamani, la. Madhehebu haya ni visima vya elimu. Hawa ndio wanazuoni tulioambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni watu wenye kujua. Na tukaambiwa alulama warathatu al-anbiya, wao ndio warithi wa mitume. Lakini kama alivyosema Imam Malik, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kipimo ni Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vema na ni kheri kubwa sana kujiita sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kajiita Muislamu na sisi tujiite Waislamu. Itaondoka ikubaguana baguana.
Huyu fulani, huyu fulani, huyu si mwenzetu, huyu hivi, huyu hivi. Haya yote yataondoka haya. Na tuombe Allah atukuishe Waislamu, atufishe Waislamu. Hii ni mada refu. Kwenye sura Al-Imran aya 102, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, cheni Allah jalla jalaluhu ipasavyo kabisa, jitahidini kadri ya uwezo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dumuni katika kheri na iman, msife hali ya kuwa nyinyi ila ni Waislamu. Hakikisheni mnakufa Waislamu. Hapajatajwa chembe ya dhehebu. Hakikisha kuwa wewe unakufa. Kwa hiyo naomba Allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin wahshurna ma'al muslimin. Uombe kwa Allah akujalie uishi hali ya kuwa wewe ni Muislamu, ufe hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Kwenye sura Al-Baqara aya ya 132, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahim aliwahusia wanao wa Yaqub, ya baniya, enyi wanangu, inna Allah astafa lakumuddin, Allah amekuchagulieni dini. Na yeye aliyetuchagulia nini kwenye aya tuliyoisoma? Jina pia. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jinasibisheni na Uislamu, jifakharisheni na Uislamu, ombeni muishi hali ya kuwa Waislamu, mufe hali ya kuwa Waislamu. Madhehebu soma, uelimike, ufahamu, chukue kitakachokuwa kimesibu na Qur'an na Sunna, chukua, lakini siku zote jinasibishe na Uislamu. Naomba uishi hali ya kuwa Muislamu na ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Hapo utakuwa umefanya jambo la kheri kubwa sana. Nimalizie kwa aya moja kwenye sura Yusuf. Nabii Yusuf katika kisa chake sura 12 aya 101 pengine, Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Huyu mtume, na sisi siku zote tunaambiwa tuige nani? Mitume. Anasema aya hii nitaisoma ni fasiri. Rabbi qad ataitani min almulk, alhamdulillah, ya Rabbi umenipa ufalme. Anashukuru, anaonesha zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wa 'allamtani min ta'wil alhadith, umenipa elimu ya ta'wil alhadith. Fatira samawati wal ard, anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema maneno ya kheri kabisa. Fatira samawati wal ard, ya Rabbi wewe ndiye uliyeumba mbingu na ardhi. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, ya Rabbi wewe ndiye wali wangu duniani na akhirah. Anaomba dua, anamalizia tawaffani muslima, ya Rabbi nifishe hali ya kuwa Muislamu, hali ya kuwa mnyenyekevu mtiifu. Usiwe miongoni mwa wale waliosema ana Shafi'i ma hayitu wa in amut fawasiyati alaykum an tatashaffa'u. Yuko mtu katika kusoma huko tukapewa haya maneno, Alifika anawahusia wanawe, ana Shafi'i ma hayitu, mie nimo katika dhehebu la Shafi'i kwa muda wote wa uhai wangu. Wa in mutu, na nikifa, fawasiyati alaikum an tatashafa'u, wasia wangu kwenu na nyie kuwe ni mashafii. Mie nimesoma dhehebu la Shafii na ndio niloanzia nalo, ndio nilokulia nalo, na mashehe zangu wote waliosomesha awali mashafii. Baada ya hapo wakaja wenye madhehebu tofauti, Hanbali, Hanafi, Maliki. Chukua elimu popote unapopata elimu, chukua, madamu ni elimu kweli imekamata na Qur'an na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipimo ni Qur'an na Sunna. Sasa huku Nabii Ibrahim wa Yaqub wasia wao kwa watoto, ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Inawezekana kwa kumdhania kheri kuwa aliyesema maneno hayo alikusudia kuwafuateni dhehebu la Shafi'i, hakukusudia kutoka nje ya Uislamu wala chochote, na hayo yapo mbali. Kwa hiyo kasdi yake ilikuwa fuateni dhehebu la Shafi'i. Katika vipimo vyake kaona yaliyoandikwa katika dhehebu la Shafi'i yote yamesihi. Sawa, eh? Ni kheri, lakini bado tuko pale pale, alkhair maktarahu Allah, kheri iliyokuwa ya bora kabisa ni ile ambayo aliyochagua Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa salama kabisa kwa mwanadamu. Tujinadi kwa Uislamu wetu, tumshukuru Allah kwa Uislamu wetu, tujifakharishe na kumshukuru Allah kuwa ametupa neema ya Uislamu. Tuombe Allah atuhuishe Waislamu, atufishe hali ya kuwa Waislamu. Tusibaguane kwa madhehebu, hayatusaidii, hayatujengi, yanatubomoa. Tunampa mwanya.